Tano tunaenda na Rais Mwinyi, oh, tumeamua tunaenda na Mwinyi. Eti Pemba mnasemaje? Unguja mnasema, oh, wavuvi sijasikia, vijana tunasema.
Hapa napenda niseme kwamba nimepata nafasi ya kuzitembelea hizo nyumba, kuingia ndani. Mimi mwenyewe nimejionea kiwango kizuri kilichopo katika nyumba hizo. Tunasema asanteni sana na nawapongeza kwa dhati kabisa wakandarasi wa kazi hii, wamefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, leo tumekabidhiwa na kufungua nyumba hizi za hospitali ya Abdallah Mzee. Kipindi kifupi kijacho tutaweka mawe ya msingi katika ujenzi wa nyumba nyingine za wafanyakazi katika hospitali za wilaya. Baada ya kukamilika miradi hii, tutakuwa tumeondoa kwa kiasi kikubwa tatizo la kukosekana kwa makazi ya watumishi wa afya kunakosababisha kuzorota kwa utoaji wa huduma kwa wakati katika hospitali zetu. Tumejipanga kuifanya hospitali hii ya Abdallah Mzee iwe bora zaidi, itoe huduma kubwa zaidi, iwe ndio kwa kipindi hichi iwe ni hospitali ya rufaa kwa kisiwa cha Pemba. Hivi tunavyozungumza tuko katika mpango wa kuleta MRI machine hapa, na ninaambiwa tayari kuna dialysis na CT scan. Kinachokosekana pengine ni uhaba wa wafanyakazi. Kama alivyosema waziri, tutahakikisha tunawatafuta wafanyakazi mabingwa na wote wanaohitajika ili tuweze kutoa huduma zilizo bora zaidi katika eneo hili. Niwashukuru ndugu zetu wa China kwa misaada mingi wanaotupa na hususan kwa hospitali hii. Wamefanya ukarabati mkubwa kama nilivyosema mwaka 2016, lakini tokea wakati huo wanatuletea timu za wataalamu mbalimbali ambao wanakuja kutusaidia hapa, lakini wameendelea kutupa vifaa, wameendelea kutupa madawa, na kama nilivyosema tutahakikisha tunaleta vifaa vilivyobaki na wataalamu wanaohitajika ili tutoe huduma zilizo bora zaidi. Katika kipindi kifupi kijacho, nategemea kama tulivyoambiwa hapa, ICU itakuwa inafanya kazi, MRI scan itakuwa imeshafika na imeshafungwa, na kwa kweli na ndugu zetu wale wanaotoka Spain, kuna madaktari bingwa wa neurosurgery ambao wanafanya kazi zao pale Unguja sasa hivi, wametuahidi kwamba nao watakuja huku. Kwa hiyo operation za ubongo na uti wa mgongo tutataka zifanyike hapa hapa katika hospitali. Hakuna jambo kubwa katika nchi yoyote zaidi ya amani na utulivu. Mengine yote hayatoweza kufanyika kama hakuna amani na utulivu. Ingekuwa vizuri kwetu sisi wanasiasa tukazungumza jinsi gani tutafanya kuwasaidia wananchi wetu, tushindane katika kuleta maendeleo ya afya, ya elimu, ya maji, ya barabara, ya uwezeshaji wananchi. Hayo ndio ya kuzungumza, tushindane katika hayo. Leo kama mimi nimejenga hospitali za wilaya zote, wewe sema utajenga kitu kingine kikubwa zaidi, lakini badala yake tusianze kuzungumza kufarakanisha watu, kuleta ubishi na ugomvi ndani ya nchi. Ndugu zangu, nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwenu nyote kwa kuunga mkono jitihada za serikali yenu katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tumeingia katika mwaka wa 4 wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kiwango kikubwa mambo mengi tumeyafanya katika sekta zote. Kipindi kilichobaki cha mwaka mmoja na ushei, nataka nikuahidini kwamba spidi yetu ya utekelezaji na hususan katika sekta ya afya itaongezeka. Hivi karibuni, kama mlisikia, tumeshasaini mkataba wa hospitali kubwa ya kimataifa itakayojengwa Binguni kule Zanzibar. Hiyo ndio itakuwa hospitali ya rufaa, rufaa ambayo ni zaidi ya Mnazi Moja, rufaa ile ambayo itafanya vitu vyote hapa hapa, hatuhitaji tena kumpeleka mtu yoyote India. Ahadi yangu ni kwamba serikali itaendelea kuhakikisha tunasimamia mambo haya ili wananchi wetu wapate huduma bora za afya.
Tena 2025.